Kinachozuia usipate upenyo katika maisha yako. Kijue kizuizi ambacho kinachokuzuia usipate upenyo kwenye maisha yako. Wacha nikwambie, wakati unakuta kwenye maisha yako hakuna upenyo, ni kwamba unadidimia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unadidimia kiroho. Mtu aliyekosa upenyo ni kuonyesha ana anga lake limekamatwa. Katika ulimwengu wa kiroho, adui hapigani vita vya mwili, anapigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maisha unaweza ukaishi kwenye kung'ang'ana. Kiroho unang'ang'ana, kimaombi unang'ang'ana, kutumika huduma unang'ang'ana, yaani ni mng'ang'ano usiokwisha. Lakini leo somo letu, kijue kizuizi kinachozuia upenyo wako. Ingekuwa ni mimi ningesema amina. Yaani kama tu umenielewa. Kijue kizuizi ama kitambue kizuizi kinachokuzuia kuflow, kupenya, kujikuta una ribashanda, yaani unakuta kuna ule mtelezo, unakuta kuna maombi si ya kutafuta, yamejaa na kubuchika. Haleluya! Kumbuka kuna wakati ulikuwa unaomba kwenye mbubujiko, lakini sasa ni kama anga imekamatwa. Hata ukiambiwa tuombe lisali moja, unasikia umeomba na umeombea dunia nzima, umeombea South Africa, umeombea America, umeombea Uganda na hata Tanzania, umemaliza dakika 15. Na hayo ukisema unaombea dunia ni masaa yanaweza kuchukua hata zaidi ya masaa 4. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mtu kijue kizuizi kinachokuzuia usipenye. I say, hebu simwambie mtu kijue kizuizi kinachokuzuia wewe kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize, mtu aliye katika nafasi hii kuna hatari kubwa hata ya kufa moyo na hata kuiacha imani. Kwa nini? Kila aking'ang'ana ni kama anajisukuma, hawezi. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi, leo utatambua kizuizi, na kama ndicho kimojawapo, basi utatoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo kijue kizuizi. Kijue hiki kizuizi kinachosababisha usifanye nini? Usipenye. Watamani kufanya huduma, yani ndani yako unatamani kabisa. Unatamani hata kuimba, yani uimbe mpaka usikie anga imeshuka. Yani unatamani, lakini ukianza kuimba unasikia hauflow. Ukianza kuomba unasikia haupenyi. Hata ukijifikiria, hata finika tu macho yako hivi alafu inamisha kichwa chako, jiulize mara ya mwisho kuomba 1 hour ilikuwa lini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi, hamkuweza kuomba nami angalau lisali moja. Maombi ya Mkristo yale machache. Wale wanaombaga, Baba tumeomba kwa haya machache, tunaomba na kuamini. Wacha nikwambie, yale machache ya mtoto aliyejazwa Roho, mtoto wa Kipentekote anataka naombe 1 hour. Hata usiposema amen ni hivyo. Mwanzika na madame. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kiroho, kama unataka kupenya kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni siri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siri ya wewe kutambua kwa nini haupenyi. Kuna vitu viwili vinaweza fanya kwenye maisha yako, maisha ya kiroho yakasimama. Hata ukiomba hayapenyi maombi kwenye anga, kwa sababu kuna vitu viwili leo lazima upate kuvitambua, na hivi vitu viwili ndivyo vimekoroga wana wa Mungu sana. Nitaongea mambo 10, mambo 10 ya wewe kujua sababu inayokufanya kwa nini haupenyi kwenye anga. Ziko nyingi, lakini mimi nitaziongea 10, na katika hizo utapata kujua niko mahali gani. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza, ama nimeviweka tu vitu viwili kwa pamoja, uchungu na kutokuwa na msamaha. Hivyo ni vitu hatari sana, vinakumaliza mwenyewe pole pole. Uchungu usiotoka na kutokuwa na msamaha. Hivi ni vitu vinakamata anga. Shetani akiona hii, hiyo ni fursa kwake, hawachii. Tuko pamoja? Waebrania mlango wa 12, msomaji kama umefika 12 15a.
Ndiyo, 12.
Pungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi, wakatiwa unajisi kwa hili. Tuko pamoja? Mkiangalia msije mkaipungukia neema ya Mungu. Wacha nikwambie, neema ya Mungu, neema ya Mungu ndiyo, yani grace ya Mungu ndio inakupatia wewe ukaflow. Bila grace hakuna kuflow. Kama una neema, na hiyo neema unaweza ukaipungukia kwa sababu ya uchungu. Biblia inasema shina la uchungu na likawatia wengi unajisi. Unajisi ni kuchafuka. Tuko pamoja?
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu.
Tengeza ile kaneno, achana nayo. Tengeza ile ya chapchap.
Mkiangalia sana
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu,
mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Haleluya! Uchungu unakuchafua, uchungu unafanya Mungu hawezi kukusikia. Ukiomba ni kama kelele mbele za Bwana maombi yako, kwa sababu unaishi na uchungu, kwa sababu kuna watu walikuumiza na yale maumizo yao umeyashikilia, hautaki kuyaachilia. Unafikiria kama unafanikiwa, lakini yanakupress down, yanakufinyilia kwenda chini, upati kupenya, anga inakuwa ngumu. Hata ukiingia tu kwa maombi, oi oi, ni uchungu tu, sio ati ni kwa sababu umejazwa roho, ni uchungu oi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema Bwana nisaidie leo. Sema kwa ujasiri, Bwana nisaidie leo. Maana hii ndio silaha ambayo shetani amekamata. Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msimpe shetani nafasi, mpingeni naye atawakimbia. Kumpinga ni nini? Ni kule kukataa kushikilia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Usiposamea Mungu, usiposamea unampatia shetani nafasi ya kukuataka. Usipokuwa na msamaha. Haleluya.
Wakati ni mapepo unatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapepo tunatolewa kila wakati. Haleluya. Kwa sababu umempatia shetani nafasi. Na shetani unampatia nafasi. Kitabu cha Wakorintho wa pili, dada. Wakorintho wa pili, twende kwa haraka sote kanisa. Nataka tufuatane. Napenda sana kufundisha, maana katika mafundisho yanasaidia. Ndiposa nimekutahadharisha mpendwa, nifuatilizie vizuri usaidike. Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 10 na 11.
Ndio. Ndio. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote,
Lakini hiyo sauti yako kidogo dada.
lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe mtu neno lolote,
Haleluya. Lakini kama mkimsamea mtu neno lolote, nami nimewasamea. Tuko pamoja? Unapotoa msamaha unasababisha Mungu naye akusamehe. Haleluya. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, mumemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Sikia 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Soma dada 11.
Shetani asije akapata kutushinda.
Ndio inasema hivi.
Ndio.
11. Shetani, si ungeendelea dada, ungeendelea.
Shetani asije akapata kutushinda,
Shetani asije akapata kutushinda,
kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Lazima ujue ya kwamba shetani anakutegea, anakuotea kwa sababu kuna kitu umeshika haujasamea mtu. Haleluya. Ndiposa Yesu anasema nyinyi mkimsamea mtu na hata mimi nimewasamea. Lakini msipomsamea shetani
Asije akapata kutushinda,
asije akapata kutushinda. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimekutambua shetani, kumbe unanishinda, kumbe unanishinda kwa sababu ya machungu na kutokuwa na msamaha kwangu, ndio unanitesa. Unaweza pata mateso kwenye maisha yako kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, lakini sheria za Mungu haziko ndani yako. Tuko pamoja? Sheria za Mungu ni neno la Mungu. Lazima nikusaidie. Lazima ujue wapi napigwa, vita vyangu vyatokea wapi. Unajikuta anga inakuwa ngumu. Hakuna kitu kibaya kama anga yako ya kiroho kuwa ngumu. Hauwezi penya kwa jambo lolote, iwe ni kazi, iwe ni biashara, maana anga ndio imeshikilia utembelezi wako wa maisha ya asili. Ndiposa anasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si damu na nyama. Yaani, alafu anasema Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Elewa ya kwamba vita tunavyopigana si vya mwili. Haleluya. Anasema la, hajawahi samehe, ameshikilia hayo maneno, ana uchungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni silaha ambayo adui anaweza itumia. Tuko pamoja? Shetani alimpiga, shetani anaipinga imani yako ili ukufe moyo kwa mambo ya imani. Usipojua shetani anadili, maana imani, nisikize vizuri, imani ndiyo Mungu anasema wala pasipo imani huwezi kumpendeza. Kuna kitu ambacho kinakuunganisha kiroho kinachoitwa imani, maana umemwamini Mungu si kwa kuona, kwa kuamini. Anaifusha imani ndani yako, na imani ikifa ndani yako unakosa kuona matumaini, unawacha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana nisaidie katika masuala ya imani, maana imani ni kiunganisho changu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Mungu Baba yuko hapa na sisi wanawake tuko hapa. Sasa kuna mtu anaitwa Yesu Kristo ametuunganisha. Maandiko yanasema tulitengwa na upendo wa Mungu, lakini Kristo ametuleta kwa Mungu. Sasa Biblia inasema mtu amwendee Mungu kwanza lazima aamini, wala pasipo imani haiwezi mpendeza. Tuko pamoja? Bila imani hawezi mgusa Mungu. Bila imani si maombi mengi. Kuna watu wanaomba sana, hata wanafasi sana, lakini Mungu akichungulia haoni imani, hakuna matokeo, hakuna results za matokeo yako ya imani. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana kiungo kizuri kinachoitwa imani kimekamatwa. Hebu soma katika kitabu kile cha Luka. Bwana Yesu asifiwe. Luka 22.
Ndio.
Na sisi wengine sote tumefika, maana nataka tuende kwa pamoja, tusikuache barabarani. 22 eh? Nisome 31 na 32.
31. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Akasema, Simoni, Simoni.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Yesu anamwambia shetani, anamwambia Simioni, Petro, Simioni, Simioni. Haleluya. Nimemuona shetani anataka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea imani yako isipungue, na wewe utakapostahimili utawaimarisha wengine. Huwezi kumsaidia mtu ambao wewe hujasaidika. Tell your neighbor, huwezi kumsaidia mtu ambao hujasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi kumsaidia mtu, kweli ama si kweli? Mimi mwenyewe ndoa yangu imevunjika, halafu nataka kutengeza yako. Aibu. Halo? Inawezekana? Lazima niwe nimeshinda kukaa na mke wangu, ndiposa nikiona ndoa yako inayumba, nina mamlaka ya kukuita na kuambia mimi na mke wangu tumekaa miaka 30 na tunaenda na 5. Hata tutatengeza anniversary yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikikuta ndoa yako ni ya miaka 5, naweza kukutia moyo. Ndoa yako ni ya miaka 10, naweza kutia moyo, maana nimekushinda na 25 juu. Kweli si kweli? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, Yesu ndo anamwambia Petro, kuna kitu Yesu anasema. Bwana Yesu asifiwe. 31 akasema,
Akasema, Simoni, Simoni,
hebu soma tu taratibu, koma koma, Simeoni, Simeoni, tazama,
shetani amewataka ninyi
Shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
apate kuwapepeta kama vile ngano.
Ushaona ngano vile napepetwaga? Umeona ngano vile napepetwaga? Hivyo ndivyo shetani anavyo. Unaanza kukasirika bila sababu, unaanza kuinua visababu ambavyo haviko. Unafikiria kana kwamba wewe ni mjanja, lakini kumbe ulipepetwa. Sema Yesu leo anakuombea. Mwambie neighbor ya neighbor, mbona unaongea kihuzuni? Pole, hata kama hii inakugusa, hiyo ndio nzuri, maana ndio unapona, si ndio? Ama sivyo jamani? Mbona mnaongea? Bwana Yesu asifiwe.
Wajua mimi nafundisha kwa raha nikijua ninasaidia wanangu. Tuko pamoja? Si tunasaidiana ili tuvuke ng'ambo. Maana unaweza shangaa ukiita watu njoni tuombe hawaji, lakini wa kiroho kabisa, lakini maombi ndio kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umekufa katika eneo la maombi, wewe uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kubwa sana kiroho. Huwezi faulu bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na anga likikamatwa, jambo la kwanza kunaondolewa vitu vitatu. Neema ya Mungu inapunguka ndani yako. Jambo la pili, upenyo wa maombi unapunguka. Jambo la tatu, bidii ya kutembea na Mungu inapunguka. Unaanza kuona kama ulikuwa unaingia kanisani saa 1, unaanza kuja saa 5. Haleluya! Yaani unaenda ili pastor asije akanifuata, maana nimuonyeshe tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauhitaji kunionyesha tuko pamoja, uko hapa umpendeze Mungu wako ambaye yeye anajua siku zako, anajua muda wako wa kukaa duniani na kuondoka. Tuko pamoja? Hii maisha mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii maisha ni yako na Mungu. Haleluya. Mimi kazi yangu ni mwalimu, nikufundishe, nikusaidie. Ukiniamini, ukiliamini neno unapona. Ukilisikia neno ulidharau unabaki pale. Kweli si kweli? Hata kweli hamna leo. Sema kweli si kweli? Nataka tuwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona 32, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nimekuombea. Nani anamwambia Petro? Nani anamwambia Petro? Yesu ndio ameona shetani anamfuata Petro, shetani anataka wapepete, lakini Petro, simama imara, nimekuombea imani yako isitindike. Maana Yesu anajua imani yako ikitatizika. Imani, kama kuna kitu cha kuchunga nimekwambia, wala pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Hiyo iko katika Waebrania 11:6. Mtu anayemwendea Mungu, some hiyo, pengine itawasaidia ndio uweze kuelewa masuala ya imani ni nini.
Waibrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu anayekwenda kwa Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo.
lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu.
Sasa kwamba huwapa thawabu wanaomtafutao. Haleluya! Imani ikitindika ndani yako, imani ikiguswa, Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na matatizo ya kiroho, lakini utafikiri uko kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kuliko hata huyo pastor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema mwanafunzi hampiti mkufunzi wake. Kwa maneno mengine, huwezi kumpita babako aliyokuzaa hata kama umeenda mpaka chuo kikuu na yeye alifika darasa la 3. Umpiti, bado ana authority kwenye anga yako. Haleluya. Bado anaweza kuizimisha taa yako, maana yeye ni baba. Biblia inasema wazazi ni Mungu wa pili. Elewa hiyo. Sasa ukikosana na Mungu uko salama kweli? Jamani, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Yesu anamwambia Petro, nimemwona shetani anataka wapepete, lakini nimekuombea ili imani yako isifanye nini? Isitindike. Na wewe Petro utakapoimarika, waimarishe na wengine. Si ndio anasema hivyo? 32 dada.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike,
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike,
nawe utakapoongoka waimarishe ndugu Zako.
Sija hapo umesoma kwa haraka dada. Hebu soma vizuri. Hapo
Nawe utakapookoka
nawe utakapookoka waimarishe ndugu zako.
waimarishe ndugu zako.
Nimekwambia huwezi kuimarisha watu hujapita hiyo njia. Haleluya. Bwana asifiwe. Huwezi kuimarisha watu. Lazima kuna njia umepitia. Paulo anasema nifuateni kama vile mimi namfuata Kristo. Waigeni walio mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Ibrahimu alihesabiwa imani kwa kitu gani? Alihesabiwa haki kwa kitu gani? Kwa imani. Hiyo ndio ilifanya Ibrahimu akahesabiwa nini? Haki. Maana Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika hii nyumba ya baba yako, katika nchi yako, katika jamaa zako, uende mahali nitakuonyesha. Maandiko yanasema Ibrahimu akatoka wala asijue aendako. Ni Mungu amemwambia. Na Biblia inasema alipotoka Mungu akamhesabia haki, maana aliamini. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi, Abrahamu akaamini akatarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa. Wewe unafikiria wakati wao wa kupokea muujiza wao na Sara ulikuwaje? Sara alikuwa na miaka 90, Abrahamu yuko na so. Na bado, na maandiko yanasema desturi za wanawake kikawaida zilikuwa zimepita kwa Sara mbaya. Lakini mtoto wao hawampokei kulingana na desturi, wanampokea kulingana na imani ya kwamba Bwana anaweza hata sasa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatendeka kwenye maisha yako, si kwamba umequalify, yani umefaulu sana ama umefanya vizuri sana, lakini utafaulu kwa maana imani imekuwa taa kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitatize, ngoja nikwambie, imani kazi yake, nisikize, imani kazi yake ni kumuinua mnyonge toka chini kwenda juu. Tunakwenda kwa imani, tunapanda kwa imani, tunafanikiwa kwa imani, tunajenga kwa imani, si kwa sababu ya mishahara yetu. Halo? Tunafanya vitu vya ajabu kwa imani, si kwa sababu vile tulivyo, ni imani. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akamwambia Petro, nimekuombea ili nini? Aliyeokoka kitu cha lazima. Nisikize, unapokosa kumsamea mtu, si yule aliyekukosea anadhirika, wewe ambaye ulibeba mambo ndio unachanganyikiwa. Shetani hapigani na aliyekukosea. Shetani anapigana na ile kisasi ulichomwekea aliyekukosea. Haleluya.
Amen.
Vile umesema haki ya Mungu, hata kama nimeokoka, hii siwezi msamehe. Shetani anatia tiki, huyo ni wetu. Hata kama nenda kanisani, huyo ni wetu. Huyo tumetawala. Hata kama anafanya huduma yeye ni Asha, huyo ni wetu. Hata kama yeye ni kiongozi, huyo ni wetu. Yaani shetani anafanya kampeni, ni wetu. Eh? Hujasikia wakati tunatoaga pepo, pepo zinaanza kuniuliza, wewe unajua huyu ni wetu lakini. Eh? Sasa si ujiulize, Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale, amefanya nini? Kwa nini shetani bado anajivunia wewe ni wake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu una vitu ambavyo vinamvutia yeye kukumiliki. Nimekwambia vitu viwili, uchungu na hasira ni hatari katika maisha ya mtu. Na hivi vitu chunguza, chunguza tu. Chunguza. Utaona maombi unang'ang'ana na kuomba. Hata nimekuuliza tu. Wewe, yani nimekuuliza tu, piga tu kichwa chako chini. Jiulize mara ya mwisho nimeomba 1 hour ni lini? Hapo uko na jibu, kila mtu ako na jibu. Si ndio? Kweli si kweli jamani? Mimi sihubiri dada Elizabeth peke yake, nyinyi wengine kani mko wapi?
Hata kama mmeguswa, tunaendelea kusema tu ameni ndio tusaidike. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua shida ya kanisa la leo, hata ukihubiria ukweli hawataki. Na mimi siwezi kukuacha uendelee kuteseka. Mimi nafundisha kama vile Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Mwezi huu nimekwambia ni mwezi wa maombi, na nataka upenye kwenye maombi. Nataka tuombe hii kanisa tuwe fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tutakuwa fire, kuna madude mengine hatuwezi kuyaondoa kwenye anga zetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Soma hiyo Mathayo mlango wa 6. Alafu tuachie hapo. Somo letu bado litaendelea kwenye ibada hiyo ya pili. Mathayo 6.
Ndio.
Mstari wa 14 15, 14 15.
14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Basi msipowasamehe watu makosa yao,
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka siku moja Bwana Yesu akasema kulikuwa na mtu ambaye walikuwa wanadaiwa, na yule bwana akasema wacha neema iwashukie watu hao. Akamuita mtu wa kwanza, we nakudai pesa ngapi? Mtu wa kwanza akasema unadai 50,000. Akamwambia nimekufutia hiyo, usilipe, nimekusamea, nenda. Wa pili hivyo hivyo. Watatu wadai pesa ngapi? Nadai 100,000. Nimekusamea hiyo, usinilipe tena, hiyo nimekuachia. Yule jamaa aliyeachiwa 100,000 akatoka akakutana na mtu ambaye anamdai 10,000. Alimwambia brother, mpaka wajoli wakaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, hey, yule uliyemsamea amempiga mtu kabari kwa sababu ya 10,000. Yesu akamregea akamwambia, utalipa mpaka ndururu ya mwisho, maana nilikusamea lakini hujui msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu leo kinapiga kanisa la Yesu Kristo na neema ya Mungu hata ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa ambao nawahubiria wana huduma kubwa kubwa hapa ndani, lakini wakati umefika huduma zao zimelala, hazifanyi kazi. Lakini anajisikia tu mimi ni mtumishi mkubwa, anajisikia tu mimi ni mhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sikiza, wakati wowote ukiwa na huduma na vitu hivi viwili vikae ndani yako, uchungu na kutokusamea, nimekuambia unafungulia shetani kukuataka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukiwa nabii utaanza kuona maruirui na utaanza kugosha unabii wako, utaanza kusimama, dada Neema, ndugu aliyekuwa si wako, naona yule mzee mwenye redi ndio wako. Nishavunja nyumba hiyo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa watu walikuwa wanabadilishiwa wake hapo hapo, mnaoana sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta si unabii wa Mungu, ni unabii wa vita, ni unabii wa kishetani, si wa kuponya, ni wa kuumiza ama wa kuathiri. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishinda vitu hivi, na leo nitakuongoza na ombi ambalo litasababisha Mungu akufungue. Na Mungu akikufungua, maana Mungu anasema sitalituma neno langu bure, lazima likayatende mapenzi yangu. Na mimi najua Mungu ulifuatilizia neno lake ili liponye watu wake.
Amen.
Kama unataka kuponya, sema amen ya nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu si dhalimu. Mungu wetu kila wakati ulituma neno lake lituondoe kwenye maangamizi.
Maana shetani amekusudia kutupepeta kama ngano. Amekusudia kufunga milango yetu. Amefunga maombi, amefunga huduma, amefunga biashara, amefunga mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ukiomba hauombi kama Mpentekote, unaomba kama Mkatoliki. Unajua Katoliki vile wanaomba? Umejaa neema, Mama Mungu tusamehe. Lakini Pentekote, Baba, katika jina la Yesu Kristo, yani unainua sauti, maana wewe ni mtu wa vita. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa vita. Wewe ni mtu wa vita, tangu uingie jeshi la Bwana ni mtu wa vita. Na Biblia inasema maana vita vyenu si vya damu na nyama, vita vyenu ni vya kiroho. Basi vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si damu na nyama. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Na kama hauombi kwa sauti ya namna hiyo, mwanangu, nakusikitikia, lakini nakuombea leo. Nikikuombea hii maombi, anza kupaza sauti.
Amen.
Anza kupaza sauti. Omba kama Mpentekote. Wapentekote walijulikana ni watu wa kelele. Wapentekote walijulikana ni watu wa kelele. Siku moja Yesu anaingia Yerusalemu, wakapiga kelele, wakaweka masikio, Yesu, Yesu, waambie wanatupigia kelele. Yesu akasema hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele. Sasa chuzini, mawe yapige kelele ama waendelee? Wakasema waendelee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpentekote, wacha nikwambie, unaweza kuwa una fast na kufunga, lakini bado unakuta anga yako ni ngumu. Ni kwa sababu umekosa kupanua kinywa chako na kutamka. Kuna maana ya kuomba kwa sauti. Kuna maana ya kuomba kwa sauti. Usipoomba kwa sauti ni hatari hata kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari. Kwa sababu usipoomba kwa sauti kuna kitu kimekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa lazima nikufundishe hili neno, alafu tunaingia, alafu tutakuja kuwa na ibada ya kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Hata hiyo ninaweza hata nikaifanya kama revival na nikaleta mwalimu aje tufundishe habari za Roho Mtakatifu na tupokee tena Roho Mtakatifu, tuanze kuomba kwa lugha. Wewe mwenyewe wakati fulani ulijazwa na nguvu ya Mungu ukanena kwa lugha, toka siku hiyo hujakuja nena tena, maana umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekamatwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie kutoka katika hilo janga la mateso kwenye maisha yangu. 15, sikia. Bali msiposamea watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamea nyinyi makosa yenu. Unaona? Mungu hauwezi kuvuna kwa Mungu kile hujapanda. Biblia inasema Mungu hadhihaki, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi ukavuna kile hujapanda. Lazima uwe umepanda. Na Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wowote unaposikia wanaopanda kwa machozi, wakati wacha nikwambie, wa kupanda si mchezo. Maombi, nachukua kesha, naja nakaa hapa, haleluya.
Amen.
Nakaa naongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama huwezi chukua kesha, chukua basi masaa yako mawili, kuja unakaa kanisani. Unaambia tu Mungu, Mungu mimi nahitaji nikuone. Mungu mimi nahitaji nibadilishie maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nini? Sikia. Anasema katika kitabu cha Isaiah 43:26. Sikia vile anasema. Yaani ujue ya kwamba maombi Ni nini? Ni kuzipeleka, yani ni kutaja haja zako ama matakwa yako. Mungu anataka ayasikie matakwa yako, na kama hautaji matakwa yako Mungu hajui. Wacha kusema tu Mungu anajua tu, Mungu anajua. Mungu amechagua njia ya maombi. Njia ndio hiyo, ndiyo njia ya kuunganika wewe na yeye, ya kutembea wewe na yeye. Hebu soma 26.
Isaya 43:26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anasema nikumbushe. Sema haki yangu ni kuponywa, haki yangu ni kubarikiwa, haki yangu ni kufanikiwa, haki yangu ni kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena dada, 26, 26.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Utapewaje haki yako kama hujaeleza? Hata uje kwangu, sikia, kuna vitabu tulisoma zamani, nafikiri hata wewe ulisoma. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaenda kwa mwenzake kuomba sufuria. Sasa badala aende aombe sufuria, akaanza story. Mama nani juzi tomato zake zilikuwa nzuri. Mama nani akaendelea na story. Mwenzake akatokezea, hodi mama nani, habari nzuri. Nimekuja kuomba ile sufuria. Hata mimi nilikuja kuiomba, mbona hukusema? Basi huyu ashaomba inaondoka. Kwa sababu Mungu amechagua. Sikia, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Alikuwa anaenda milimani kuomba, anatufundisha njia ya maombi ndiyo njia ya Mungu kukutana na sisi. Ambia jirani, Mungu anakutana na sisi na Mungu anaachilia mahitaji yetu kupitia njia ya maombi. Bwana asifiwe. Mungu anaachilia mahitaji kwa njia ya maombi, si kwa njia nyingine. Maombi yanafanya Mungu anaachilia mahitaji. Mahitaji yangu Baba ni school fees. Ongea. Leta, anasema leta mambo, hoja zako zenye nguvu. Haleluya. Hoja zenye nguvu. Leta mambo yako. Eleza upate kupewa haki yako. Oh, sema niko na haki kwa Jehova Mungu aliye hai. Pigia Bwana makofi mazuri kanisa. Achapie Bwana makofi mazuri. Eleza. Simama kwa miguu yako.